Hadithu Aisha radhiyallahu anha, anasema mama Aisha, kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume Mwenyezi Mungu, idha kharaja min alkhalai, pindi anapotoka chooni au pahala anapokwenda kukidhi haja, akitoka kule Mtume sallallahu alayhi wasallama qala, husema ghufranaka, tunakuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Nimetangulia kusema ile kusema Allahumma ay alhamdulillah, nini sema nini ile ghufranaka, alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Hii hadithi ipo, lakini hadithi hii ni dhaifu. Hadithi sahih, mtu anapotoka chooni anasema ghufranak, basi nakuomba msamaha Mola wangu. Haya, wewe umetoka chooni kufanya haja, haya kuomba msamaha na kutoka chooni kufanya haja kuna mafungamano gani? Hebu kila mmoja avute kidogo kwenye kichwa chake. Mimi nimetoka chooni kufanya haja vo, hata naomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi na kuomba msamaha, msamaha na kufunga kuna mafungamano gani? Hapa pahala panahitaji tutulize vichwa kidogo. Wanavyuoni wametaja vitu viwili vikuu vyenye kuzingatiwa katika masala haya. Jambo la kwanza wanasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama saala almaghfira, Mtume wa Mwenyezi Mungu aliomba msamaha wakati anamaliza kufanya haja, min tarkihi dhikri llahi fi dhalika alwaqti fi tilka alhalati, kutokana na kitendo cha kuacha kwake dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu katika wakati ule kwenye pahala pale, kwamba mtu akiwa pahala pale pa kukidhi haja hatakiwi kumtaja Mungu. Kwa hivyo wakati wote ule yumo chooni yeye, ule wakati yeye hafanyi dhikri, kwake yeye ikawa ni jambo kosa kubwa. Anaona masaa yote haya, dakika zote hizi nazipitisha mimi bila ya kumtaja Mungu. Yani kwanza hapa ikupe kwamba umakini, Muislamu hatakiwi kupoteza muda wake. Hilo la kwanza, hatakiwi kupoteza muda wake. Kama sio kusoma Qur'an, afanya dhikri, kama si akae Muislamu katika kila baadhi ya wakati, akighafilika kaghafilika kidogo tu, lakini kila wakati atakiwa awe ni mwenye kufanya dhikri. Ndio maana wanasema baadhi ya wanavyoni, sababu iliyompelekea Mtume alete istighfar baada tu ya kutoka chooni, baadhi yao wakasema ni kile kitendo cha kwa sababu alipokuwa kule alikuwa hafanyi dhikri, kwa sababu mtu akiwa kule chooni hamtaji Mungu. Ndio maana anatoka anamuomba, ya Rabbi, na kuomba msamaha kwa kipindi chote hichi ambacho nilikuwa huku nimejizuia makusudi kufanya dhikri. Hiyo ni sababu ya kwanza, lakini sio wanaovyoni wingi walioitilia nguvu hii. Iliyotiliwa nguvu sana na wanaovyuoni wanasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama saala almaghfira, Mtume ameomba msamaha fi alajzi an shukri an-ni'mati, kwa sababu ya kule kushindwa kushukuru neema za Mwenyezi Mungu alizompa yeye. Upeo wa kushukuru vile inavyotakiwa kushukuru. Hii ndiyo sababu yenye nguvu mbele ya wanaovyuoni wengi. Anamwambia, ya Rabbi, mimi kiumbe hasa sijakushukuru vile inavyotakiwa kushukuru wewe. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'anul Karim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtaka neema za Mwenyezi Mungu hamuwezi kuzimaliza, kuzidhibiti. Katika aya ya kwanza akasema inna al-insana la dhalumun kafar, nadhani katika sura Ibrahim, hakika mwanadamu ni mwenye kuidhulumu sana nafsi yake na ni mwenye kuzikufuru sana neema za Mola wake. Kapewa neema nyingi lakini hashukuru, anaidhulumu nafsi yake na anakanusha neema za Mola wake. Na katika suratu An-Nahli kama sikosei, anasema neno kama haya, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtazikusanya na kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamuwezi kudhibiti. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua viumbe wake ni wadhaifu na huwa wana tabia ya kumwomba msamaha, basi wakimuomba msamaha, inna Allaha laghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu sana na ni mrehemevu sana. Sasa hapa Mtume anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu anakiri viumbe tumeshindwa kushukuru neema za Mwenyezi Mungu. Neema zenyewe sasa, sikiliza, Mnasaba wa choo, ukitoka chooni kumshukuru Mungu, mnasaba kumwomba msamaha Mungu, neema yenyewe. Fi taisiri lghadhai, kwanza kule kumwepesishia kupata chakula kwanza, maka kabla hujaenda chooni ulikula au ulikunywa wewe, Mwenyezi Mungu akakuepesishia, ulikula hukupata tabu, kimekwenda vizuri, na ulikunywa maji haya kukupalia wewe yamekwenda vizuri. Kwanza kakufanyia wepesi wa kupata riziki, ukala ukanywa, hiyo ni neema ya kwanza hiyo. Aha, baada ya hapo wa ibqai manfaatihi, neema ya pili, Mwenyezi Mungu akabakisha manufaa, faida za chakula ulichokula wewe zikabakia katika mwili wako, mafuta yakenda pahala pake, alimradi calcium ikenda pahala pake, kama kuna vitamin C inakwenda pahala pake, kama kuna sijui kitu iron, chakula unachokula kama kina starch, sijui kina kitu kadha, kila faida inajichuja inakwenda kwake. Wewe umekula tu muhogo lakini hujui una faida gani. Unakula manjugu, hujui una faida gani. Mbona watu wakitaka kwenda kulala na wake zao wanakimbilia manjugu, mapweza, mapande ya mahogo mabichi, mbegu za maboga. Maana yake nini ile? Kila anachokula anajua faida yake hii itabakia katika mwili. Makapi makapi machafu nitakwenda kuyatoa chooni, lakini shughuli ya pweza nitaiona chumbani. Ile faida ile ya pweza ile, basi ndo Mwenyezi Mungu kaibakisha katika mwili wako. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya chakula kaibakisha kwenye mwili, alafu wa ikhraji fadlatihi, na Mwenyezi Mungu akatoa yale machafu. Sasa kwanza akakupa chakula, kisha faida ya chakula kaibakisha kwenye mwili, uchafu unaokusumbua, unaokukereketa, unaonuka, akakwambia haya, nenda chooni kautoe. Sio hapo tu, akakufanyia wepesi ala suhulatin, tena unakwenda kutoa kwa wepesi bwana. Ile haja ile ikifikia wakati wa kutoka yenyewe inakukera, huna raha. Anasomesha hapo mtu yukakaa hapo anabia kelele, asomesha, ngoja limbane tumbo la uharo kama darasa itaendelea. Ghafla moja, afwan afwan, ustadhi mbio kajibana bana chooni. Nini tatizo ustadhi? Kitu kile Mwenyezi Mungu anasema hichi kisikae chooni, kisikae tumboni, kitakukera sana hichi, kitakudhi. Na mtu kama hapati choo anakwenda hospitali bwana kutafuta vidonge dawa, sipati choo. Imeshindikana Tanzania, anakwenda India. Unakwenda kufanya nini? Anakwenda kutafuta kitu apate choo. Sasa wewe na mimi Mwenyezi Mungu katupa wepesi, tukenda ukichutama tu, hakuna password kwamba labda nimesahau kwamba labda umekwenda chooni pattern simu touch inasumbua ikawa haitoki vizuri, au anayejua password hayupo. Inakuwaje hapo? Hapana, ukichutama tu, kuna baadhi ya wakati huna haja hata ya kupush, unasukuma. Na kuna baadhi ya wakati Mwenyezi Mungu anakupa mtihani kidogo, unapambana nayo, lakini inatoka hivyo hivyo, inatoka kwa shida, tabu, lakini inatoka. Kwa hivyo hizi zote ni mjumuiko wa neema. Sasa kwa vile sisi hatumshukuru hasa Mwenyezi Mungu vile inavyotakiwa hasa kushukuru, fayuaddi haqqaha bil maghfira, ndiyo maana mtu anatekeleza haki hiyo kwa kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Ya Rabbi, tusamehe sana viumbe wako, riziki unatupa, na tukimaliza kula riziki hiyo, faida inabakia tu katika mwili wetu, na machafu machafu tunakwenda tunayatoa chooni. Tena tukichutama tu, hakuna kitu cha kubinya, inatoka yenyewe. Alhamdulillah. Sisi kweli ndo kumaasi Mwenyezi Mungu sisi? Na sisi kweli ni wizi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu sisi? Hapo sasa ndo akasema wanavyuoni, hii ndo hikma. Ukitoka tu pale chooni unasemaje? Ghufranaka ya Rabbi, nakuomba msamaha, bado bado sija kushukuru haki ya kukushukuru wewe. Nadhani mmeelewa vizuri hapo.